Vipi kuhusu msimu wako wa kupoteza? How about your lost season? Mabibi na mabwana, msimu huu wa kupoteza vitu vya thamani maishani mwako, kimsingi wewe unauchukuliaje? Unauchukuliaje? Nimesema hapa tu ni watu wamepoteza mahusiano, na haya yanatokea na sonona kubwa ya mauaji. Juu ya msimu wa kupoteza vitu vya thamani maishani mwako, wewe huwa unachukuliaje? Na nataka nikuambie, nimefundisha hapa juu ya theology of the cross. Theology of the cross, theolojia ya msalaba. Nimefundisha hapa juu ya sheria ya mbegu, kwamba Mungu alipomwambia Ibrahimu, ninakupa kuzaa taifa, hakumpa haraka sana uzao, alimpa utasa. Na si tu utasa, hapa na mke wake anaolewa mbele yake, anaona mke anachukuliwa na Abimeleki. Ilikuwa ni msimu wa kupoteza kwa Ibrahim, Abraham's lost season, na amepoteza kwa kiwango hicho, lakini bado alikuwa na matumaini ya kwamba bado lile taifa ambalo Mungu aliniambia nitazaa litatokea, na kwa neema ya Mungu likatokea. Sasa nilikuambia jana kwamba katika maisha ya kawaida ya kiuchumi na sheria za kiuchumi na sheria za asili za dunia, kuna kipindi cha kupoteza hapa duniani, na kupoteza ni sehemu ya baraka za Ibrahim. Maanake kuna mtu ambaye akipoteza kitu anajiona kwamba yeye tena ni mkosi, yeye tena ni wengine wanajiitaga majina gani wale, wanasema ni fungu la kukosa. Lakini Ibrahim still alikuwa anaamini kwamba hata sasa mke wangu Sara amechukuliwa, lakini ndani ya Sara Mungu ameniambia nitapata taifa takatifu. I believe. Do you believe? Unaweza ukaamini mpaka hapo. Kwanza mwanamke tasa ameshachumbiwa na mwanaume mwingine, ameshachukuliwa, na wengine ungebaki hapo na kifafa na mateso na sonona. Lakini Ibrahimu akasema no, hata sasa Mungu anaweza kufanya katika maisha yangu. Mabibi na mabwana, nilifundisha na hata hapa nataka kusummarize tu ya kwamba kinachowaua watu wengi wanaostaafu wakapokea haki zao ni pale wanapoenda kuchukua fedha zile za kustaafu wakaenda wakawekeza kwenye biashara bila kujua ya kwamba kuna loss season, kuna muda wa hasara. Kila uwekezaji unaanzaga na hasara. Na jana nilizungumza hapa, hata kwenye huduma, hata iwe ni kipawa, hata iwe ni karama, hata iwe ni chochote, inaanzia kwenye negative, inaanzia hapo, kunakuwa na humble beginning. Je, umewahi kuwa na msimu huu wa kupoteza kama Ibrahimu? Umewahi kuwa na msimu huu wa kupoteza kama Ibrahimu? You are Makongolosi, Chunya, Mbeya. Nilifundisha kule Mbeya kuna eneo linaitwa Makongolosi. Makongolosi ni tafsiri ya wazungu waliokuwa wanachimba dhahabu kule Mbeya, na wakawa wanasema huu ni muda wetu wa kupoteza, I'm making loss. Wakati huu kampuni inatengeneza hasara, anaambia wale Wanyakyusa. Wanyakyusa nao wakainuka wakasema Makongolosi. Makongolosi, kwamba ni wakati wa kupoteza. Na mimi nataka nikuambie, Ibrahimu alikuwa na Makongolosi time, even you lazima uwe na Makongolosi time, na hata myself nina Makongolosi time. Na ni namna gani unavyoweza kuhakikisha kwamba hasara haikuletei sonona katika maisha yako? Mabibi na mabwana, bado lipo tumaini katika maisha yako. Ikiwa Ibrahimu alifikia ndoto yake ya kutimiza maono yake, hata wewe utafika. Wako wapi watu wachache hapa ambao wanasema hata mimi nitafika? Haijalishi umepandwa katika uharibifu, haijalishi umepoteza kwa kiasi gani, lakini bado lipo tumaini katika huduma, katika karama, katika kipawa, katika biashara, bado lipo tumaini. Kama katika maisha yako lipo tumaini, Mungu aliyefanya kwa Ibrahim na afanye tena kwako. God do it again in the name of Jesus. Wako wapi watu wachache wanaosema amina? Na mimi nasimama kwenye madhabahu hii, ninatangaza waziwazi, yule Mungu aliyefanya kwa Ibrahim akaleta tumaini tena, hata baada ya Sara kuwa ameshaolewa, ameshapotea, lakini Mungu alimrudisha na taifa la Israeli likazaliwa, na si tu taifa moja, likazaliwa taifa la Jordan na taifa la Israeli.
God do it again in the name of Jesus. Bwana na atende tena. Wako wapi watu wachache wanaosema Mungu na utende tena? Pigie Jehova vigelegele vya makofi na shangwe. Aliyetenda kwa Ibrahim na Sara na atende kwako tena. Na mimi ninasimama kwenye hii madhabahu, ninakuombea kwa neno la Bwana. God do it again in the name of Jesus. Do it again. Wako wapi watu wanaosema do it again? Mungu yule aliyesema Ibrahimu utazaa taifa, huyo ndiye Mungu aliyekamilisha. Na mimi ninatangaza katika madhabahu hii, Mungu mwenye rehema na Mungu aliyefanya kwa Ibrahim na afanye kwako. God do it again in the name of Jesus. Ibrahimu alipoona tena Mungu amemrudishia Sara, na si hivyo tu, Mungu amempa na watoto. Oh my God. Nataka niseme Mungu aliyetenda tena atafanya tena. Umewahi kuwa na hasara, umewahi kupoteza vitu, Mungu atavirudisha tena kwa jina la Yesu Kristo. Wako wapi watu wachache wanaosema amina? Vyovyote ulivyopoteza, heshima uliopoteza, utu uliopoteza, mitaji uliopoteza, maisha uliopoteza, watu uliowapoteza, thamani uliopoteza, God do it again in the name of Jesus. Acha Mungu akufanyie tena, acha Jehova akurudishie tena. Mungu tenda tena. Wako wapi watu wachache wanaosema God do it again? Kwenye kazi ya mikono yako, kwa watoto wako, kwa uzao wako, nasimama kwenye madhabahu hii ninatangaza waziwazi, God do it again in the name of Jesus.